Okay, once again tunakutana tena ndani ya Bongo TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kiburudani pamoja na kimichezo ambazo zinazo trend duniani kote kwa ujumla. Kubwa zaidi siku hii ya leo upo nami Mwanaisha Lukali, mwana high quality, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nitahakikisha na kupitisha katika kila ukurasa katika kuletea stori mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani. Na stori kubwa siku hii ya leo bwana ni kuhusiana na CEO wa Konde Gang, hapa namzungumzia Harmonize TZ. Yeye ameamua kumpongeza Jay Melody mara baada ya kufanya vizuri kutokana na kila nyimbo anayoifanya. Hivi sasa Jay Melody anatamba na nyimbo yake ya Sawa, na nyimbo hiyo bado inaendelea kufanya vizuri, na Jay Melody ameamua kujinunulia mwenyewe gari ili mradi tu kujipongeza mara baada ya mziki wake kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali ya hapa nchini kwetu Tanzania. Na sasa story tukirudi katika main point ni kuhusiana na Konde Boy ametumia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story yake, kuonyesha namna ambavyo anauchukulia mziki wa Jay Melody baada ya kuamua kumpongeza kwa namna anavyoweza kuwateka wanawake na ngoma zake. Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuandika maneno kama afuatavyo: ni kama Jay Melody anajua kilichomo ndani ya kichwa cha kila mwanamke wa kizazi cha sasa. Kwa hiyo hata mwamba usipoelewa, watoto wazuri watakuelewesha. Hatumii nguvu nyingi kabisa. Hongera sana kaka, endelea kufanya hivyo hivyo. Na Harmonize ameweza kumwandikia ujumbe wapo Harmonize ameweza kumwandikia ujumbe wapo Jay Melody mara baada ya Jay Melody kuamua mwenyewe kujipongeza kwa gari kali ambayo hivi sasa anayotamba nayo, na Jay Melody kwa sasa anaendelea kufanya vizuri katika nyimbo yake hiyo ya Sawa. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani wakati wote. Ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, wengi wanapenda kuniita mwana high quality, mtoto wa madam.